Ikiwa hii ni Januari 2, 2022, mezani mwetu imetufikia taarifa ambayo sio nzuri juu ya bunge kuteketea vibaya kwa moto. Kabla sijakupa taarifa kamili, tafadhali hakikisha umesubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele. Ibonyeze pia. Inafahamika na iko wazi kuwa taarifa mbaya ni lolote lile lisilotupendeza binadamu, laweza kuwa kifo, maradhi, majanga na kadhalika. Mezani mwetu tumefikiwa na taarifa ambayo sio nzuri ya kuteketea vibaya kwa jengo la bunge. Kihistoria, toka enzi ya kujikomboa toka utumwani wa Afrika, tumekuwa na kauli na desturi moja kuwa sisi ni wamoja. Hivyo tatizo linapotokea ndani mwetu, basi huwa ni la kwetu sote. Taarifa kamili ni kwamba bunge la Afrika Kusini lateketea vibaya kwa moto. Alfajiri ya Januari 2, 2022, moto mkubwa ulianza kuonekana kwenye jiji la Cape Town, nchi ya Afrika ya Kusini, ukitokea kwenye jengo la bunge la nchi hiyo. Vyombo vikubwa vya habari Afrika Kusini vimeelezea kuwa baada ya moshi huo mkubwa kuonekana, majeshi ya uokoaji na vyombo vya zimamoto vilifika upesi katika jengo la bunge na kukuta jengo hilo limewaka moto mkubwa huku likiendelea kuteketea vibaya, ambapo jeshi la zimamoto la Afrika ya Kusini lilianza jitihada za kuzima moto huo, ambapo mpaka mchana bado walikuwa hawajafanikiwa kuzima, kwani unadaiwa ulikuwa umeshakuwa mkubwa na wenye kasi. Tukio hili la kushangaza linadaiwa kutokea wakati wa mazishi ya askofu wa kwanza mweusi Muanglikana aliyekomesha ubaguzi wa rangi Afrika ya Kusini, Desmond Tutu, yalikuwa yakiendelea katika kanisa la Mtakatifu George ambalo liko karibu na jengo hilo la bunge lililoteketea kwa moto. Mpaka sasa hapajatangazwa kifo cha mtu yoyote, huku pia chanzo cha moto huo kikiwa hakijatangazwa, japo kaimu kamishna wa polisi alinukuliwa akisema kuna mafuta ya petroli yaliyopatikana karibu na bunge hilo, hivyo kupelekea hisia huenda jengo hilo limewashwa au kulipuliwa, lakini taarifa kamili zenye uhakika za kuthibitishwa bado hazijatolewa. Tukio hili baya la kuteketea na kuungua kwa jengo la bunge la Afrika ya Kusini limeonyesha kuwagusa viongozi wengi pia wa Tanzania, ambapo baadhi ya wabunge wa Tanzania wameposti kwenye mitandao ya kijamii wakitoa pole kwa wabunge wa Afrika ya Kusini na serikali kwa ujumla. Hivyo pia inaaminika tukio hili baya litakuwa limegusa pia hata kiongozi mkuu wa bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai, na kiongozi mkuu wa nchi pia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwani Waafrika ni wamoja, hivyo tatizo lao ni letu pia. Kwa dhati tunatoa pole kwa nchi ya Afrika ya Kusini kwa kupatwa na janga hili. Nayo waweza acha maoni yako hapa chini kutoa pole kwa wenzetu. Hii ni Limo Media na mimi ni Ines JK. Kwa taarifa zaidi tafadhali usikae mbali na sisi. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.